Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV, hivi sasa tupo Kariakoo ambako ndipo jengo limedondoka hapa. Ni bado hatujajua rasmi ni jengo la ghorofa ngapi, lakini ni jengo ambalo limedondoka na limeleta maafa kwa wafanyabiashara na watu ambao walikuwa eneo hili. PMTV tumefika hapa ili kuweza kuletea update ya matukio yote ambayo yanaendelea katika eneo hili hivi sasa. Bado hatua za uokoaji zinaendelea. Jeshi la zimamoto liko hapa, lakini viongozi mbalimbali wapo hapa pia. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amefika hapa, mkuu wa wilaya amefika hapa na viongozi wengine wa vyombo vya usalama wako hapa. Lengo ni kuhakikisha wanaokoa maisha ya Watanzania ambao jengo hili la ambalo lipo Kariakoo eneo la Mchikichi na Kongo limedondoka. Mimi naitwa Maria Kalonga, nyuma ya kamera ni Niki. Tutaendelea kukupatia taarifa zote ambazo zinaendelea hapa. Taarifa rasmi za watu ni wangapi walioko ndani ya jengo hilo bado hazijatolewa, lakini endapo tu zitapatikana nasi katika channel yetu ya PMTV. Kwa hiyo kama hujasubscribe, subscribe, kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, lakini pia channel yetu ya YouTube ili tuweze kukuletea matukio yote yanayoendelea hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa PMTV, kama unavyoona umati ni mkubwa kweli kweli kushuhudia hiki ambacho kinaendelea hapa, lakini pia jeshi la polisi linajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kuhakikisha usalama unakuwepo. Hivi sasa anayezungumza ni kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muhili. Lengo ni kuhakikisha wanaendelea kufanya uokozi juu ya wale ambao inasemekana bado wapo ndani ya jengo. PMTV tuko hapa na tutaendelea kukuhabarisha. Ni jeshi la polisi wakishirikiana na wananchi wengine wa Samaria Mema ambao wanaendelea kuhakikisha wanalinda usalama na kuhakikisha wanaokoa Watanzania ambao wapo bado chini ya kifusi cha jengo hili ambalo limeshuka. Niki.